Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni ni hii situation ambayo inahusiana na msiba wa mke wa Mrisho Mpoto. Umeona bwana, pamoja na baadhi ya matukio ambayo yametokea katika msiba wa mke wa Mrisho Mpoto kwa siku ya jana. Moja kati ya vitu ambavyo viliibua simanzi kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na suala zima la kusambaa kwa taarifa kuhusiana na kifo cha mke wa moja kati ya wanasanaa wakubwa sana hapa Tanzania, moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana katika sanaa hapa Tanzania kwa ujumla. Tunamzungumzia Mrisho Mpoto, mke wake wa ndoa alikuwa amefariki. Umeona bwana eh? Na tunafahamu kabisa kwamba Mrisho Mpoto amekuwa kwa muda mrefu sana akiwa anaonyesha jinsi gani ambavyo anavyompenda mkewe, jinsi gani ambavyo anavyomhusudu, na kuna mpaka baadhi ya interviews ambazo Mrisho Mpoto amekuwa akifanya akiwa anaelezea jinsi ambavyo yeye anavyoenjoy mapenzi, anavyompenda na anavyoonyeshana upendo yeye na mkewe. Sasa siku ya jana Mrisho Mpoto kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka ujumbe ambao ulikuwa umeandika kwamba ngumu kuamini nimefiwa na mke wangu. Umeona eh? Ni kitu ambacho Mrisho Mpoto aliandika huo, aliposti picha ya mkewe na kuandika ujumbe huo. Umeona bwana eh? Kwa ufupi kabisa. So kwa ukweli watu wengi sana ambao wanamfahamiana na Mrisho Mpoto amekuja kuweka maoni yao kumpa pole kwa kilichomkuta, akiwemo G Nako ameandika kwamba oh, pole sana brother. MC Gero B ameandika kwamba oh, pole sana kaka. Real Fid Q ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana mjomba. Peter Msechu ameandika kwamba pole sana kaka yangu, Mungu akupe nguvu kipindi hiki kigumu. Kuna huyu hapa Mwijaku naye pia ameandika kwamba pole sana mjomba. Mr Pimbi ameandika kwamba pole sana mjomba, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu unachopitia. Umeona, kwa hiyo watu wengi sana kiukweli, ma celebrity wengi kutoka katika engo tofauti tofauti za sanaa ya mziki na sanaa ya maigizo hapa Tanzania, bila kusahau viongozi wa serikali na watu mashuhuri ambao wanafahamika vizuri kabisa hapa Tanzania wamekwenda kutoa pole kwa Mrisho Mpoto baada ya kufiwa na mkewe. So kutokana na baada ya hizo habari kusambaa ni kwamba kiundani zaidi mambo mengine mengi sana yameonekana katika msiba wa mke wa Mrisho Mpoto, ikiwemo yeye mwenyewe Mrisho Mpoto bwana akiwa amefunguka kuhusiana na sababu za mkewe kufariki, ambapo Mrisho Mpoto kiukweli, kama unavyoelewa, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujielezea, na hivi karibuni Mrisho Mpoto amezungumza katika harakati za msiba wa mkewe. Mrisho amezungumza kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea kifo cha mke wake, hali ilivyokuwa mpaka umauti ulipomkuta mkewe. Kwa mujibu wa Mrisho Mpoto, kwanza kabisa alikuwa anasema kwamba mke wake bwana alikuwa ana matatizo ya moyo, yani alikuwa na pressure ya kupanda. Kwa hivyo basi kipindi cha karibuni na kifo chake hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya mara nyingi sana. Hata yeye mwenyewe pia mkewe alikuwa anajua kabisa, akiona kwamba pressure inapanda huwa mara nyingi anamtaarifu mumewe ambaye ndo Mrisho Mpoto kwamba pressure kama vile imepanda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa katika matibabu, umeona eh? Walikuwa katika matibabu Temeke. Baada ya mke wa Mrisho Mpoto kumtaarifu mumewe kwamba hali yake sio nzuri, pressure imepanda, kwa hiyo ikabidi Mrisho Mpoto amchukue mkewe ampeleke Temeke kwa ajili ya matibabu hospitalini. Kwa hiyo alipoenda kule alipatiwa huduma and then kuna baadhi ya dawa ambazo alitakiwa apewe. Kwa hiyo dereva alienda kuchukua dawa. Umeona eh? Dereva wa Mrisho Mpoto alienda kuchukua dawa dirishani. Mrisho yeye alikuwa amechoka, dereva alimwambia kwamba akae kidogo apumzike kwenye gari. Wakati huo kulikuwa kuna shehe anakuja kwa ajili ya kuja kumtembelea mke wa Mpoto hospitalini. Hapo ndipo ambapo mke wa Mpoto ikabidi aende kwanza uani, msalani, chooni kwa ajili ya kujiweka sawa, labda kuchukua udhu, vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kwa mujibu wa Mrisho anasema kwamba mkewe alikuwa ni mtu wa dini sana, swala tano, yani mswalihina, umeelewa bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo wakati mkewe ameenda msalani, Mrisho alikuwa amepumzika kwenye gari na dereva alikuwa ameenda dirishani kwenda kuchukua dawa. Baadaye ndio akaja kupata habari kwamba mkewe, akapata habari kutoka kwa wauguzi hospitalini hapo kwamba mkewe amedondoka akiwa yuko Msalani, yani huko chooni. Umeona bwana. Kwa hiyo alienda msalani akaishiwa nguvu akadondoka. Kwa mujibu wa madaktari wanasema kwamba kilichomkuta ilikuwa ni heart attack kwa mujibu wa madaktari. Umeona bwana, kutokana na hilo tatizo ambalo alikuwa nalo kwa muda mrefu la matatizo ya pressure kupanda. Lakini pia Mrisho Mpoto ameelezea jinsi gani ambavyo hali hiyo ilivyomsumbua, ilivyomuumiza. Naelewa kwa sababu anadai kwamba mkewe wameishi kwa muda mrefu, ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake tokea akiwa bado wadogo. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa Mrisho Mpoto anasema kwamba kuna baadhi ya viashiria ambavyo mkewe alikuwa anamwambia na akahisi kama vile ni masihara, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea kifo cha mkewe ndio kitu ambacho kimekuja kumpa simanzi zaidi, kwani Mrisho Mpoto anadai kwamba wakati wako hospitalini mkewe alikuwa anamtania Mrisho kwamba je, tutarudi kweli leo nyumbani? Umeona eh? Alikuwa anauliza, anamwambia hivyo Mrisho kama utani, na Mrisho naye pia alikuwa anachukulia kama utani, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya ni kwamba mke wa Mrisho Mpoto akashindwa kurudi kweli kutokana na kwamba amefariki akiwa chooni. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni issue ya pressure. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwa mujibu wa Mrisho Mpoto amesema kwamba baada ya kifo cha mkewe kutokea ni kwamba familia ya mke wa Mrisho Mpoto wamemuomba Mrisho awaruhusu waende wakamzike ndugu yao katika makaburi ya kwao huko ya familia na sio kwenda kumzika katika makaburi mengine ambayo kama jinsi ambavyo utaratibu unaofahamika watu maarufu wengi waga wanazikwa makaburi ya Kisutu na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini kwa mujibu wa Mrisho Mpoto anadai kwamba familia imetaka Mrisho Mpoto awaruhusu familia iende ikamzike mkewe huko katika makaburi ya nyumbani kwao. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamejitokeza kwenda kumpa pole Mrisho Mpoto, akiwemo Steve Nyerere, Shamsa Ford, tumemwona Mwijaku, tumemwona Stan Bakora, umeona wakiwa wote hao nyumbani kwa Mrisho Mpoto. Lakini pia vile vile ni kwamba Mrisho Mpoto naye pia ameshukuru sana kuona watu wamejitokeza katika mazishi ya mkewe na kumsapoti, lakini pia vile vile ameeleza jinsi gani ambavyo yeye pia alivyoumizwa na kifo cha mkewe. Lakini kubwa zaidi ambalo limetrend ni issue ya Mrisho Mpoto bwana, alionekana akiwa ameishiwa nguvu pale msibani, alikuwa amezimia kwa namna moja au nyingine, watu ikabidi waanze kumpepea na vitu vingine kama hivyo. Comment nyingine zimekuwa kwa za kumdhihaki Mrisho Mpoto kwa baada ya kuonekana amekiwa amezimia. Kwa mfano, kuna comment hapa ina trend, kuna mtu anaitwa Sadingwa ameandika kwamba anazuga hajaishiwa nguvu wala nini, kifo gani mpaka uishiwe nguvu? Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana, hii ni moja kati ya comment ambazo zimemake headline sana baada ya mtu kwenda kucomment katika page ya Mrisho Mpoto au katika baadhi ya page ambazo zimeposti video ambayo inamuonyesha Mrisho Mpoto akiwa ameishiwa nguvu na kupepewa pale msibani. Umeona bwana, Wasafi nao pia wameposti, wameandika kwamba msanii Mrisho Mpoto ameishiwa nguvu na kuanguka chini baada ya kuona mwili wa mke wake kuwasili nyumbani kwake. Umeona bwana, wakati wa mwili umewasili, Mpoto aliishiwa nguvu na akaanguka chini, watu wakaanza kumpepea. Lakini kuna baadhi ya watu wameanza kuweka comment ambazo sio nzuri na hizo comment zimetrend sana. So ukiwa kama mdau, hebu at the end of the day weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.